BizNea.
Yeah, niambie.
Tukizungumzia wasanii kutoka Mwanza wenye uwezo mkubwa sana wa kufanya michano, BizNea lazima mimi nitamtaja na wengine ambao washa kusupport. Fid Q nimeona amekusupport juzi kati.
Sana, anasupport sana pia.
Baada ya ngoma ile ngoma uliyomshirikisha Belle 9 na Kinye.
Yeah, bado napumua.
Ukakaa kimya katikati hapa. Nini ambacho kilikuwa kinaendelea hapa?
Ah, ni target kwa sababu bado napumua ni ngoma moja ilikuwa kubwa sana tofauti na nilivyokuwa nafikiria. Mimi kipindi na rekodi nilijua nitaiachia hiyo baada ya miezi 2 nitaachia nyingine. Lakini cha ajabu ni kwamba ilikuwa imekaa muda mrefu nikitaka kuachia ngoma nyingine, watu wanaona kama ile bado inafanya vizuri hivi. Kwa hiyo ikabidi niiache kidogo na imekaa muda mrefu kweli kweli kwa sababu toka mwaka 2015 mwezi wa pili tarehe 28 ndo niliiachia kwenye media. Unajua mpaka leo ndo naachia ngoma nyingine. Ni zaidi ya miaka 2 nafikiri. Miaka 2 na kitu.
Katika ile wimbo kuna sehemu Kinye anasema bado napumua japo nimebanwa sana mbavu. Mi nakula kwa jasho. Nini ambacho mlikuwa mnakisema, yani kwamba ulikuwa katika situation ngumu ama nini ambacho ulikuwa unakimaanisha pale?
Ah, unajua mimi kama mwanamuziki huwa lazima niimbe kitu ambacho kinaigusa jamii, unajua, na kitu ambacho kipo. So kucheki katika jamii yangu ni vitu vingi sana ambavyo vinawafanya watu wanakuwa kama wanaona kama wanapumua kwa jasho sana hivi, yani wanakula kwa jasho na wanapumua kwa kazi sana kwa sababu ya maisha ambavyo yako, maisha ambavyo ni magumu right now na tangu enzi hizo, unajua. So ilikuwa ni nyimbo fulani ambayo ni inspiration song kwanza, ndio maana nikaimba na Kinye. Kinye anaimba gospel, unajua. Lakini alikubali kuimba nyimbo yangu kwa sababu ilikuwa ina maono kama gospel pia.
Ah, okay.
Yeah.
Naam.
Ndio maana tukafanya ile ngoma na ni kwa sababu tulikuwa tunawakilisha watu ambao muda huo wanataka kukata tamaa, lakini wanamshukuru Mungu kwa kuwa bado wanapumua. Kwa hiyo wanaweza ku step up na kufanya vitu vingine tena.
Nice.
Yeah.
Kuna sehemu unasema nilishafungwa jela, haki ni yangu mimi.
Walinichoma masela wa karibu niliowaamini.
Naamini. Ehe. Twende hapo.
Ah, hiyo ni kweli, ni story ya kweli kwa sababu kuna siku moja nimewahi kukamatwa na nikaenda mpaka jela kabisa. Kipindi nimemaliza chuo tu nafikiri. Niko Na miezi kama 3 hivi.
CBE pale.
Nilipata tatizo fulani kwa sababu sijui naweza kwa tu niwaambie Watanzania wajue kwa sababu kuna mtu mmoja ni namjua kabisa ambaye ni wa mtaani kwetu na ni rafiki yangu kabisa, huwezi amini.
Tuambie.
Alikuja mtaani pale akaniomba simu yangu enzi hizo, si unajua tena nimenunua smartphone, nimetoka kufanya field huko, nilikuja Dar es Salaam hapa nikafanya field, nimepewa yale madusko sasa. Nimerudi Uswahilini katika vitu vyangu ambavyo nilinunua, nikanunua pia na simu yangu moja ya bei mbaya sana enzi hizo. Unajua? So siku hiyo akaniomba, unajua wale masela ambao hawajielewi wale mtaani, lakini ndio mwanetu, unajua. Kachukua ile simu kisha akapiga ndefu.
Akajitoa kabisa.
So unajua tena. So mimi mwenyewe mwanangu nikaona huyu mbona kama hataka kuzingua hivi. Sasa siku hiyo amekuja nikamkuta sehemu ile simu hana na hana kitu chochote. Full kumkunja kunja nini, nikamtia vitasa makofi mawili matatu na nini. Da. Nikaona huyu mzee simu yangu hawezi kunilipa na si unajua tena. Nikaamua kuachana naye. Kuachana naye alivyoenda kwao huko, kwao wakatoka wakaenda polisi kusema kuwa mimi ndo nimemuibia simu yule jamaa. Lakini hata ukimuona muonekano wake ni kama teja hivi. Unajua yani ni mtu fulani ambaye kidogo maisha yamempiga. Unajua? So mimi muda huo nikaona natafuta na polisi, unajua tena Uswahilini. Mimi nikaenda mtaa wa pili. Sasa aliyekuja kunichoma ni msela wangu tena kabisa, yani Uswahilini. Sehemu niliyokuwepo ndio aliwaleta wale mamwela pale sasa. Kwa hiyo nikadakwa afu nikaenda zangu ubaoni afu nikaenda jela kabisa. Nimekaa muda mrefu kidogo, sema tulilipa fine na nini. Kwa sababu yule jamaa aliongea na familia yake akamwambia bana huyu jamaa mmemweka kule lakini mimi ndio niliyemuibia. Yeye alivyonikamata na siku ile aliniachia, sio kwamba hata nilimtia vitasa hivyo, hapana. Unajua? So ndio hivyo bahati mbaya nikaenda jela, lakini nashukuru Mungu kwa sababu kila kitu ambacho kinafanyika kina sababu. Nimeenda kule nikaona vitu ambavyo sikuwahi kuviona wala kufikiria kuwa vipo. Umeona? Na nyimbo pia kuhusu hiyo issue. Nafikiri inaweza ikafuata baada ya hii mali ya Mungu hapa.
Ah, okay. Kabla tujaenda huko kwenye hii ngoma yako mpya alafu na inayofuata. Kule jela kuna nini ambacho pengine kinaweza kuwa ndo darasa kubwa sana kwako?
Da, ambacho nimegundua kuwa kwanza kuna watu wanasali sana kuliko hata uraiani. Kuna watu wana imani kuhusu Mungu kuliko hata uraiani. Na kuna watu, yani kuna watu wanaishi katika nanili moja, yani wanaishi katika usawa. Kwa sababu gani? Yani yule kibaka aliyeiba kuku na jambazi aliyetumia bunduki kumwibia mtu, yani kule hakuna mtu anayemtisha mwenzake, wanaishi level moja, yani wako sawa. Wote mkiambiwa mkae chini mnakaa chini.
Kuna kuheshimiana.
Mkiambiwa simama yeye mnasimama yeye. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho nimejifunza kule. Na pia kuna watu wengi sana ambao ni innocent walio wako jela.
Unajua asilimia kubwa sana watu ambao ni innocent kabisa wako jela, na kesi nyingi ambazo zimewafunga watu pia ni kesi ndogo, si kubwa ambazo huwa tunategemea mtu afungwe. Unategemea ukienda jela utakutana na majambazi sijui nini. Sasa ukienda jela unakutana na watu ambao kuna mtu aliiba kuku, kuna mtu aliiba shati la mtu la shule, Kuna mtu aliiba kasimu, sijui kuna mtu afanya nini.
Simu.
Unategemea utaenda kukuta kule labda fisadi, utakuta labda kuna jambazi aliua watu wawili amefungwa. Yaani watu wachache sana wa staili hiyo, na ni watu wengi sana ambao yani ilipaswa tu wangefanya kazi za kijamii na wakarudi huko, sababu jamii bado inawahitaji.
Okay.
Yeah.
Sasa wewe unaposema kwamba utafanya ngoma ambayo ina maadhi yayo kuzungumzia kila ambacho ulikutana nacho kule, na unahisi kuna vitu ambavyo vinafanyika kule ambavyo kama ulivyosema kwamba kuna watu ambao hawafai kufungwa kule na wamefungwa, na kuna wale ambao wanafanya makosa makubwa hawako kule, wako huku, tuko nao uraiani.
Wako huku inatakiwa Yeah.
Sasa utakapojaribu kufanya kitu kama hicho, kwa upande wa kitu ambacho kilimtokea rapa wetu Tanzania Roma Mkatoliki na mwenzake Moni Central Zone na producer ambaye alikuwa pia na watu wengine ambao walihusishwa kwenye hilo tukio. Unahisi nini? Nini ambacho kitakuja kutokea upande wako?
Sidhani kama Roma amesema kwamba labda aliwasema watu fulani akakamatwa akapelekwa huko alikokuwa. Kwa hiyo hadi sasa hivi hao watu waliomteka ni unknown, unajua. Na mimi siogopi, mimi nafanya muziki wa hip hop. Muziki wa hip hop bana tunaegemea kwenye ukweli zaidi. Umeona? Mimi nitasema kitu ambacho nimekiona na sitaogopa kiukweli kwa sababu tayari nisharekodi na nitaachia. Sema target ambazo tunazo, hii hapa iliyopo sasa hivi ndio inapaswa kuachiwa kulingana na time ambayo ipo right now.
Mali ya Mungu.
Yeah.
Okay. Tuje kwenye ngoma yako mpya sasa. Hii ngoma mpya wewe ulikuwa unamaanisha nini?
Mali ya Mungu. Mali ya Mungu inamaanisha, unajua mimi ngoma zangu karibu zote huwa zinakuwa zina majina fulani ambayo nikilitamka unakuwa hutegemei inaimba nini huko ndani.
Ndio maana nikakuuliza ulikuwa unamaanisha nini.
Unajua, Mali ya Mungu inamaanisha vitu vyote vilivyopo chini ya jua ni mali ya Mungu. Kwa hiyo mimi ni mali ya Mungu, wewe ni mali ya Mungu, hata mawe ni mali ya Mungu. Kwa hiyo kuna vitu fulani tutakiwa twende sawa, tuheshimiane, tujaliane, tusiharibu mazingira. Yaani vitu kibao sana. Sababu kila kitu kilichopo hapa ni mali ya Mungu. Hakuna mtu aliyeko mkubwa zaidi ya Mungu kulingana na imani zetu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kila kitu kilichopo chini ya jua ni mali ya Mungu. Mimi bwana nimeamua kufanya game yangu tofauti kidogo kwa sababu kila mtu ambaye yuko Mwanza au mikoani huko tofauti na Dar es Salaam, wao wanaona kwamba Dar es Salaam ndipo industry ilipo. Umeona? Lazima watoke wasafiri waje hapa ili wafanikiwe. Tunaona hata wakina Baraka the Prince ambao tuko tunafanya nao game, kina mdogo wangu Yankila Nchama the Best pia, unajua Koyo MC pia ambao tulikuwa hela moja ambao tulikuwa tunafanya muziki, na wale wote wamesafiri wamekuja hapa ndo wametusua.
Koyo,
Nafikiri mimi wewe tulikuwa tunajuana siku nyingi kidogo kwa sababu mimi nimeweza kufanya muziki muda mrefu, lakini kama tunachelewa hivi kusogea kwa sababu yani huko mikoani hasa hasa Mwanza, yani wanaamini mpaka mtu akiwa Dar es Salaam ndo wanahisi kama anafanya vizuri zaidi hivi.
Okay.
Yaani unaweza kufanya kitu kikubwa sana ukiwa kule na watu wasiamini. Mimi hiyo na uthibitisho kwa sababu ukiona labda Baraka the Prince right now ametusua huku, alikuwa na nyimbo labda sio fine ambayo ndio imemtambulisha. Ile amerekodi tukiwa Mwanza huko.
Nakumbuka D Classic ndio alipiga ile before.
Na alikuwa hapati hata show. Yeah, amepiga D Classic ile ngoma. Ngoma ilikuwa ni kubwa sana, ngoma ilikuwa ni nzuri, lakini amerekodi akiwa kule, huku ilikuwa haifanyi vizuri. Ukiangalia hata Mo Music pia. Amerekodi Basi Nenda ikiwa kule, mimi nimeanza kuisikia tuko mtaani imeanza kuchezwa. Lakini alipokuja huku akafanya promotion kubwa, ikawa nyimbo ya taifa.
Okay.
Umeona? So mimi nikaamua kupeleka game yangu tofauti kidogo. Nataka kuwathibitishia watu kuwa hii issue inawezekana pia hata ukiwa mkoani. Sema ukifanya kitu kwa ukubwa. Kwa mfano sasa. Mimi katika game nafikiri hii nyimbo ni ya pili. Lakini nyimbo yangu ya kwanza ni nyimbo fulani tunaziita boom bap, zile ngumu kweli kweli, bado napumua. So, watu wanajua sio ngoma kama za sasa hivi hapa mpaka mdundo huo unacheza kuliko mashairi yako.
Okay.
Lakini ile ngoma mimi kwa the way ambavyo nilileta kwa watu, nilileta kwa ukubwa wake na niliipa thamani. Ndio maana hata mimi hiyo ngoma imenipa step kubwa sana na imenipa heshima kubwa sana kwa sababu kwanza nimepata show nyingi, nimepata show zaidi ya 27. Ni ngumu sana kwa msanii wa mkoani kuwa anapata show kwa ngoma moja, afa akapata show nyingi hivyo bila kuja Dar es Salaam.
Okay.
Sababu ni first time mimi nakuja Dar es Salaam pia kuja kufanya media tour.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mara ya pili wakaniambia sasa sikia, kwa Mwanza hapa imetosha sasa. Natakiwa wafikie na huko. Kwa hiyo nafanya media tour nafikiri Tanzania nzima. Kwa hiyo nimeamua nianzie hapa Dar es Salaam na pia nitaenda mikoa mingine pia.
Okay.
Yeah, kwa sababu ukivuta picha juzi hapa nilifanya listening party. Nilifanya pia premiere ya video yangu kwa mara ya kwanza, nilionyesha Gold Crest pale. Ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa sababu hakuna msanii wa Mwanza, hata Fid Q mwenyewe hajawahi kufanya hicho kitu, hajawahi kuzindua ngoma yake katika ardhi yake aliyozaliwa hata moja.
Okay.
Umeona? So mimi nilimualika Mimi Fid Q ananisaidia sana katika mambo mengi, pia alikuja kusupport siku yangu, alikuwepo pia Sha ambaye tumeimba naye huku ndani, MJ ambaye pia amehusika katika kurekodi ngoma pia, Master J alikuwepo.
Ulipokuwa ukifanya kile ukuhisi kwamba labda pengine utakapokuja huku mkoa huu ukaanza kufanya media tour, watu kule watahisi kama umewatenga hivi?
Hapana, kwa sababu nafikiri nimewapa heshima kubwa sana. Kwanza sasa hivi nimefanya premiere kwa mara ya kwanza, nimefanya listening party na premiere video yangu katika mkoa wangu wa Mwanza. Na nimefanya kwa ukubwa sana. Ilikuwa ni kubwa hadi nikaogopa, kwa sababu hakuna mtu ambaye fanya vile katika mkoa wangu pale Mwanza. Hakuna mtu ambaye kufanya usiku wake ukahudhuriwa na mkuu wa mkoa, mbunge na brother kama Fid Q na wengine wote waliokuwa pale, kina Jimmy Chasa ambao wanafanya vizuri pia nyumbani. Umeona, nimefanya kile kitu kikubwa na wamenisupport na watu walinisupport sana hadi nikaogopa. Kwa sababu tulikuwa tumeweka target fulani na tuliivuka. Umeona?
Kwa ngoma mbili tu, ya kwanza na ya pili, na pili kwa kubwa vile.
Na pili imekuwa kubwa sana, nikaona da na haki sasa ya kuifanya Tanzania ijue BizNea ni nani. So nikaamua spotlight zote mzee zinaangalia Dar es Salaam na watu wote wanaangalia Dar es Salaam. Nikaamua kuja kwenye media house kubwa kama hapa Dizzim Online. Ili niwafikie watu walioko mbali zaidi, hata walioko mbali ya Tanzania, East Africa kwa ujumla na Afrika na dunia kwa ujumla. Yeah, ikabidi sio nitembee watu wote wajue.
Sisi tunashukuru mzee kwa kutupatia heshima hii, lakini pia wewe una heshima yako kama msanii.
Yeah, asante sana.
Okay, twende kwenye kuzungumzia issue ambayo kiukweli kabisa sijui kama wasanii wengi washa notice. Kwenye kubadilika wasanii wengi wanaweza kawa wanaanza na zile kubungba kama ulivyosema. Alafu ngoma ya kwanza, ya pili, ya tatu unamwona kaanza kuswitch. Katoka kwenye ule mfumo wako wa zamani kaanza kuingia kwenye mfumo mwingine ambao ni wa kibiashara zaidi.
Unajua tatizo liko vipi?
Tutakuona huko?
Tatizo liko hivi kwamba wale mashabiki wa zamani sio mashabiki wa sasa. Na unapofanya mziki na unakuwa una target, yani ukiwa unafanya biashara ya mziki, inatakiwa utarget soko lako liko wapi. Soko la sasa hivi linahitaji vitu fulani ambavyo yani no matter what utaenda tu huko ambako inatakiwa. Umeona? So sasa ubaya, kuna wale watu ambao wanafanya hip hop wachache, huwa wanafanya vitu ambavyo havina quality ndio maana. Lakini ukifanya kitu ambacho kina quality, tukiangalia hata nje huko bado akina Kendrick Lamar amebaki kule kule, amefanya ngoma kama Humble, lakini bonge moja la video, bonge moja la mdundo, afu amechana vizuri pia.
Aliko zake
Kwa ngoma ile ni kali hata ukifanya vile. Na sisi pia tunafanya hivyo hivyo. Hata katika ngoma mpya pia mimi nimeimba katika mdundo ambao sijawahi kuimba mimi katika maisha yangu. Kutana na Sapi, Sapi yeye anafanya muziki wake Kenya pale. Alikuja Mwanza siku moja tuna show pale, alivyoniona akasema da mzee, yani nikitoka hapa lazima tufanye kitu.
Yale yale
Tulivyotoka hapo tukaenda kufanya hicho kitu. Afu bahati nzuri siku tumetaka kufanya kitu pale studio, Sapi akapata tatizo kidogo, akapigiwa simu ambayo ilikuwa si nzuri, tukashindwa kumaliza ile kazi. Akasema sasa nitakuja. Sasa siku moja Sha amekuja Mwanza, naye pia akanisikia, akapenda sasa, akasema tufanye kitu fulani kabla sijaondoka. Nikampigia simu Sapi, bahati nzuri naye akawepo Mwanza, sababu Sapi anafanya kazi Kenya huko. Anafanya kazi Sapi Music Lab Kenya huko. So kwa sababu alikuwepo, tukaenda wote tulikuwa tunataka kufanya kitu kimoja na tukafanya kitu kimoja kikubwa sana. Mimi nafurahi kwa sababu ninaishi ndoto zangu. Nilikuwa natamani sana siku moja kuimba na mwanamama Sha na nikaimba naye kwa urahisi tu. Unajua siku zote nafikiri kipaji kinabeba. Ukiwa unajua kazi yako inakuwa rahisi sana kufanya. So tukafanya kitu kimoja kikubwa na bahati nzuri hii ngoma ikafanywa mastering pia na Master J. Master J ambaye sasa hivi hafanyi kabisa muziki, ila kipindi tumemtumia hii ngoma Sha aingize sauti zake, Master J aliposikia akasema nimependa hii kazi, naomba niifanyie master mwenyewe. Kwa hiyo akaifanya, na bahati nzuri juzi hapa siku ya uzinduzi wangu alinifanyia surprise naye akaja katika usiku wangu. Kwa hiyo naishi ndoto zangu right now.
Mzee, yani una watu wengi ambao wanaona hakuna haja siwezi kupoteza muda wangu nikimfanyia kazi msanii huyu. Yani wanaona kwamba akiweka mkono wake anaamini unaenda sehemu. Tuzungumzie Tanzania kwa ujumla kwa kile ambacho unakiona wewe. Kimuziki hasa upande wa rap, kwa sababu wewe unafanya muziki wa rap. Shida kubwa iko wapi? Kwa sababu naona kama muziki wa Tanzania umetekwa na kiki, alafu wale rappers pia wanatamani sana yale maisha ya kiki, alafu waweze kusukuma muziki wako. What do you think?
Mimi unajua siku zote ili kitu kitrend, unajua lazima kiwe na vitu vipya kila siku. Umeona? Yaani hizo kiki hazikuepeki. Sema kuna kiki nzuri na mbaya, sio kama zile za kupakwa mafuta sasa. Unajua? Lakini kuna aina fulani ya kitu, kwa mfano unaweza ukafanya kiki fulani ambayo haiwezi kushusha utu wako. Sio mbaya. Kwa mfano unataka kuachia kitu ukatuficha kwamba kama vile hatujui utafanya nini, then ukaja ukafanya kile kitu na ikawa kizuri, mapokeo yanakuwa makubwa. Lakini siku zote ambayo kinafanya sisi marapa hasa tofauti na watu wengine ambao wanaimba na nini, kwamba sisi asilimia kubwa hawafanyi kitu katika ubora wake. Unakuta mtu kaenda kurekodi studio ya uchochoroni, video sijui imerekodiwa kwa simu, alafu anataka muisupport kama ile video ambayo mtu amepanda ndege ameenda South Africa, ameshoot na director mkubwa, video pia kali.
Na pia anaisambaza na kisha anafika mikoani kote huko na anaiweka kila sehemu. Hatuwezi kulingana in short. Hatuwezi kulingana. Sema game hii inahitaji watu kama mimi ambao tunaweka nguvu nyingi sana katika kufikiria kwamba tutafanyaje kitu kizuri na kitawafikiaje watu. Tofauti na watu wengine anafikiria tu kwamba anafikiria kuhusu kupata heshima, lakini hafikiri kuhusu kufanya biashara ya muziki pia. Inatakiwa upate heshima, respect uipate, na pia uwe umefanya biashara ya muziki, kwa sababu kama I make hela pia I make sense mzee.
Okay.
Mimi nafanya huu muziki nyumbani huko, nimemaliza chuo, wananiangalia mbona afanyii field yake, anafanya huu muziki. Kwa hiyo wanategemea nilipe. Kwa hiyo usitegemee kabisa mimi nikafanya kitu ambacho hakinilipi. Sema siwezi kuacha utu wangu au siwezi kuiacha hip hop. Nikafanya labda nikaimba singeli, mimi siwezi hicho kitu. Lakini nitaifanya hip hop ambayo italeta pesa.
Kwa muziki wa Tanzania unavyoona sasa hivi, ni nini ambacho hasa kinakosa ambacho nafikiri kama kitazidi kuongezwa na wasanii wewe na wengine wengi mtatisha zaidi?
Nafikiri kuwekeza nguvu nyingi kwenye kila kitu, yani kwenye audio na video, tofauti na watu ambao sasa hivi wanafanya, unakuta nyimbo mbaya afu na bonge moja la video.
Okay.
Mtu ameshoot, amefanya nyimbo yake mbovu, yani ukisikia sound mbovu kweli kweli, afu anaipandia ndege kabisa. Anaenda kuishoot nje afu analeta, kwa sababu siku hizi na media house na zenyewe unajua tena wakishapewa video kali wanawapa hivyo hivyo mashabiki, yani hawaangalii kabisa audio.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwekeze katika audio na video. Mimi nimewekeza sana katika audio na nimewekeza pia katika video. Kwa hiyo tukiachia kazi nzuri tutapambana na hawa wa Nigeria mbona wanakaa tu na wa South Africa.
Ah, washakaa babu. Sasa hivi? Sasa hivi wamekaa tayari.
Yeah. Yeah man.
Okay, utakuja kusafiri kwenda nje kwa sababu Bongo sasa hivi tushakuwa vizuri, tuna madirector wakali, tuna producers wakali wanafanya mastering nzuri sana.
Yeah. Ni kweli. Kweli.
So tuna hope kwamba mtafanya vitu vizuri sana na tuna hope pia hamtatuangusha kwa sababu sisi tunazidi kusupport wale wenye uwezo na tunahakikisha kule mbele watazidi kufanya vizuri.
True that. Kweli.
Tunawasukuma mkayachukue mafanikio yenu huko mbele. Na soon nafikiri utakuwa ni miongoni mwa ambao watakuwa wamefanikiwa zaidi.
Kweli kabisa. Yeah.
So kikubwa zaidi ambacho ungependa mashabiki kwa yule ambaye alishakufuatilia na ambaye ndo kwanza sasa hivi anakufuatilia.
Kitu ambacho ningependa kuambia ni kuwa, kitu ambacho ningependa kuwashauri ni kuwa waendelee kunipa jicho lao na sikio lao, kwa sababu mimi nimekuja sasa hivi na ngoma yangu mpya ambayo inaitwa Mali ya Mungu. Nimemshikisha Sha, amefanya Master J na Sapi. Sapi ndio producer mkuu, ila mastering ndio amefanya Master J. Ni bonge moja la ngoma ambayo nimelifanya Sapi Music Lab Mwanza kule. Umeona? Nawapa hiyo kama zawadi na sitawaacha kimya tena kama ambavyo nilikaa kimya muda mrefu baada ya ngoma yangu ya kwanza. Nitakuja na ngoma ya pili mpya soon tena. Baada ya hii nitakuwa nawapa jiwe baada ya jiwe, na sitawaangusha kiukweli, wanipe tu sikio lao na jicho lao, na sitawadondosha hata siku moja.
Na ngoma inayokuja ni hiyo ambayo umezungumzia maisha uliyokutana nayo kule kwenye jela.
Na asante sana kwa mapokezi. Yeah. Mimi naweka jiwe baada ya jiwe na ngoma nyingi sana kali, lakini huwa tunakaa kama mimi na management yangu tunaangalia kulingana na time ni ngoma gani ambayo inatakiwa kwenye game right now, kwa sababu nimesharekodi ngoma nyingi kali na watu wakubwa sana, na bahati sana ya kufanya ngoma na watu wakubwa, kwa sababu huwa nazifanya nikiziacha studio. Watu wakubwa huwa wanapenda sana kutembelea studio wakija huko mikoani, akipita akaikuta ile ngoma pale, unakuta wengine wamerekodi hata mimi sijawahi kuona naye. Kwa mfano hata Belle 9 mimi hadi amerekodi kwenye nyimbo yangu ya kwanza nilikuwa sijawahi hata kumuona. Alifika studio kwa TD Ota akakuta nimerekodi, akaomba kupigiwa ngoma kali, akapigiwa, akaipenda, akaweka chorus, then akasepa.
Okay.
Tumekuja kukutana Dar es Salaam kwenye mishemishe tu, ndo tukaonana, ndo tukapeana namba za simu hivyo.
Ah, yaani mpaka ngoma inatoka amkuwa amewasiliana.
Yeah. Hatukuwa tumeonana yani.
Ah, okay.
Tulikuwa tunawasiliana kwenye simu lakini tulikuwa hatujawahi kuonana kabisa.
Bele katisha babu. Kaipenda nini akaona.
Yeah, mbaya sana. Natamani sana Watanzania wote na wanamuziki wote kuwa na roho safi kama ya Sha au Belle 9. Yaani ni watu ambao nimefanya nao kazi na nimeenjoy kufanya nao kwa sababu wana moyo mmoja wa kusupport sana. Sidhani kama watu wengine wanaweza kufanya hichi kitu.
Master J usimsahau.
Yeah, na Master J pia. Na Fid Q pia na support sana, tofauti na watu wanavyofikiria.
Farid. Okay.
Yaani hata kuja hapa Dar es Salaam pia, yaani hata hizi studio za Dizzim aliyenielekeza kuja hapa ni Fid Q.
Okay.
Yeah.
Bana Faridi mzee, umetisha babu.
Ana support sana. Yeah.
Yaani mzee, yani wewe miaka 100 wewe ni mwanetu au sio?
Yeah.
Tumeshukuru sana kwa kuja na kazi nzuri.
Yeah.
Tukupate vipi, tukuguse vipi mitandaoni?
Napatikana Instagram kwa handle ya BizNea then underscore 3 chini.
_3.
BizNea underscore 3.
Okay.
Na Facebook nipo katika mitandao miwili tunafikiri, na Snapchat pia nimejiunga jana.
Okay. Okay.
Nipo pia Facebook kwa jina la BizNea Elkana, hivyo yani bila space yoyote, na Snapchat niko kwa jina la eBiznea.
Snapchat? Okay.
Yeah.
Bana, sisi tunashukuru sana bana. Karibu tena na tena, lakini tunataka zile michana babu. Hem, sema na kamera. Asa napumua mzee.
Yeah. Ningependa kuimba bado napumua, lakini naomba niwape hii mpya kwa sababu niwaandae kidogo na hichi kitu ambacho naenda kuwapa sasa hivi, au sio?
Yeah.
Yeah.
Mungu alimuumba Shilole ndo alimuumba Chiku Keto, kampa Manji gorofa dingi nyumba, mimi geto, kanipa kipaji, wewe upendo ni sapoti, nami nikawa BizNea, sio joti wala mpoki, na leo naibeba Mwanza kama ngasa kwenye show, huwa nasepa na nyomi kalowasa, wengi magalasa ndo anapata airtime, sihitaji wafande, nachohitaji ufalme wa rhymes. Yo, naitwa BizNea hapa, karibu sana, niko Dizzim Online, au sio? Peace.